Na uhai wetu, ile Matendo 17:28. Lakini Bible inasema mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Bible ikasema Mungu ni roho, na waabuduo inapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Hakuna namna ambavyo unaweza kuachieve maisha yako kama hauko rohoni. Hakuna namna ambavyo unaweza ukashinda magonjwa kama hauko rohoni. Hakuna namna mguu wako unaweza kuwa msafi, hatimaye ikawa safi kama hauko rohoni. Nimekuja kukueleza jioni ya leo, ni wakati wa wewe kurudi tena rohoni katika jina la Yesu. Somebody say amen. Kwa hiyo ukiona una hustle, issue sio kufunga na kuomba kwenda milimani. Issue umejiposition vipi kwenye ulimwengu wa roho? Maana nataka nikwambie, ndio maana shetani haonekani kwa jicho la nyama, wala Mungu haonekani kwa jicho la nyama. Kwa nini? Kwa sababu ya kanuni iliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho, kwenye bustani ya Eden.
Yes.
Na nitawafundisha kitu, lakini not today.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wangapi wanabarikiwa? So ukisoma huu mstari ambao nimekueleza wa Ayubu 13:27, ukitafakari vizuri au ukafikiri kutokana na huu mstari, utapatana mimi kwenye Warumi 10:15.
Ndio.
Naenda haraka kwa sababu muda si rafiki.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tena kama mguu umefungwa, miguu imefungwa mikatale na mapito yako yameuawa. Mikatale, unajua ukitafsiri kwa namna ya kawaida, kama mguu ndio unaoamua hatima yako iende vipi, that means leo hii Elia nikakukamata nikakufunga miguu yako, kama mguu ndio unaofanya ufanikiwe, that means utaishi.
Yes.
Lakini kama nikikufunga miguu na bado unaweza kutoa mawazo na fikra na hisia zako, that means bado unaishi.
Amen.
Kwa kinacho lengo hapa sio mguu wa mwili, ni fahamu ya mtu.
Amen.
Kwa hiyo fahamu za mtu zinaweza zikafungwa kwa mikatale,
Yes.
na fahamu za mtu zinaweza zikauawa. Ndio maana shangaa mtu ana akili nzuri lakini udhaifu wake ni pombe. It's a good, a gentle, lakini akinywa tu ndoa haifai. Hakuna kinachoendelea ofisini, kuna mahali amekamatwa. Wapendwa, lazima tufungue akili na mawazo yetu na jicho letu la pili la roho, tuone kwamba kile ambacho Mungu anachokilenga kwenye kufunguliwa kwa mtu sio katika mwili, ni katika roho pekee.
Amen.
Manake roho yako ikifunguliwa, maisha yako yamefunguliwa. Issue inayokuja katika maisha ya mwanadamu ni ufahamu, a knowledge. I'm here to tell you. Knowledge. Kuna Waswahili wanasema ukimjua mchawi anayekulogea mtoto wako, mpe mtoto wako, kwa sababu ukishajua hawezi mloga tena. So that means chochote ambacho kijui ndio kinachokutesa. Lakini ukishakijua hakiwezi kukua teso tena kwako. Kwa nini angalia Daniel alipogundua miaka 70 ya mateso ya kuishi Babeli imekwisha. Bible anasema akajitia ufahamu, akaingia. Siku ile amejitia ufahamu, hebu sema siku amejitia ufahamu. Tena alijitiaje ufahamu? Kwa kusoma maandiko. That means kufunguliwa kwa mwanadamu kuko katika ufahamu wa neno la Mungu.
Amen.
Siku ile amejitia ufahamu, malaika wa Bwana akatumwa. Kwa ina maana siku ukijitia ufahamu wa tatizo linalotesa hatima yako, ndio siku unafunguliwa katika jina la Yesu. Mmoja sema amen. Kama umejua hichi ndio chanzo kinachofanya muolewe kweli, jua siku hiyo ndio mwisho wa hilo tatizo. Shughulika na kitu kingine. Na nataka nikwambie, hata kama umefunga, siku ukipata majibu au solution ya kile kitu ambacho kwa kinakusumbua, kama umefunga miaka, hata kama uko umefunga siku 40 na umefika na siku ya tatu ukajua, usifunge tena. Sasa unafungia nini? Daudi alipoomba kwa kufunga kwa kuugua kwa ajili ya mtoto aliyezaa na mtoto na mke wa nani? Uria. Baada ya kutenda kosa, mwanamke yule alipata mimba. Alafu Mungu akakusudia kumuua yule mtoto. Daudi alifunga 7 days.
Yuko mbele za Bwana, yuko mbele za Mungu, anahuzunika, analia. Siku amwambia mtoto amekufa, akaamka. Akaacha kufunga, akaondoa nguo za magunia, akaondoa huzuni na ile issue alikuwa ametangaza kwenye ufahamu wake kwamba tunaomboleza. Akaulizwa kwa nini, akasema ameshakufa. Kwa hata nikifunga haisaidii. Haisaidii. Let me tell you, acha kulia kama mjinga. Mungu amekupa maarifa. Unachotakiwa kuangalia sio wingi wa maombi, ila ufahamu wa kitu kinachokutesa. Ukijua ndio ingia kwenye prayer. Ukiingia kwenye prayer ukapiga pale pale ambapo ndo kwenye mzizi, ndo tatizo linaondoka katika jina la Yesu. Mtu mmoja asema amen. Labda iwe unafunga kwa kutaka kujua chanzo cha matatizo ya familia ni nini, of which everyone anafanya. Angalia, today hauishi kama vile unapopaswa kuishi. Kuna watu wako kwenye utumwa na hawajui kama wako utumwani. Umeishi kwenye maisha ambayo ni mateso mpaka umeyazoea, ukaishi ukafikiri ndio maisha unaishi. Hapana. Siku ukijitia ufahamu na kuamua kuingia kutaka kujua kweli, ndio siku utaelewa kwa nini uko hivyo jinsi ulivyo. So utaungana na mimi ya kwamba ufahamu wa mtu waweza fungwa mikatale na unaweza mapito yake yakauawa. Nitakufundisha vizuri kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 10:15 inasema hivi, tena wahubiriji wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Miguu yao wahubirio habari ya mema. Kwa hiyo kwa tafsiri hii, swali la msingi ambalo unaweza kujiuliza, kinacholeta taarifa au kinachoongea sio mguu, ni mdomo. Bwana asifiwe. Kinachopelekaga, kinachoongeaga au kinachozungumza ni mdomo, sio mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini mguu unashughulikiwa jioni ya leo? Tafakari na mimi. Swali lingine la msingi, kama imeandikwa kwenye Yoshua 1:3. Unajua na maswali unapaswa uandike ili usipoteze direction. Kama ilivyoandikwa, kutokana sasa na neno tuliosoma ile la Ayubu 13:27.